Shirika la Save the Children limeungana na shirika la Merlin kuimarisha huduma za afya kwa watoto katika sehemu kame nchini. Muungano huo ulifanyika mjini Lodwar wakati ambapo hali inazidi kuwa mbaya kwa watoto wanaokumbwa na utapia mlo sehemu ya kaskazini mwa Kenya kutokana na baa la njaa. Kama anavyoarifu Ali Manzu, shinikizo zimetolewa kwa mashirika na hata serikali kuwasaidia wenyeji na msaada ya chakula na dawa za kukabiliana na makali ya njaa kwa akina mama na watoto.
Hali inaendelea kudorora katika baadhi ya vijiji vya Turkana kutokana na makali ya njaa. Idadi kuu ya watoto tuliokutana nao wanaendelea kuathiriwa na magonjwa ya utapia mlo, huku mama zao wakiwa hawana cha kuwalisha. Katika hospitali tunakutana na hali halisi ya maradhi hayo. Watoto hapa wakionekana taabani wanaendelea kuhudumiwa, idadi kuu wakitoka sehemu za mbali na hospitali hii iliyoko mjini Lodwar. Kutana na Ekowum Erupe, kijana wa miaka 3 ambaye amekuwa hapa wiki ya pili sasa akipokea matibabu, hali yake ikiwa bado imedhoofika.
Save the Children International, in liaison with the county health team and the sub-county health team, is actually responding to that through initiation of things like mass MUAC screening, where you actually screen all cases in the population for malnutrition, timely admit them into the respective program and institute management.
Ujio wa muungano wa mashirika mawili yasiyo ya kiserikali ya Merlin na Save the Children yanayohusika na kutoa usaidizi wa kiafya kwa watoto na akina mama umefika wakati ufaao, kwani sasa viwango vya magonjwa ya utapia mlo yanayowaathiri watoto sehemu kame viko juu, huku kukiripotiwa vifo vya watoto.
We want to be a more efficient organization that can achieve the same goals but at a lower cost. We want to be a more effective partner for county government, for national government, and for the other partners that we have in country. And most importantly, we want to be able to take our work to scale and work as a much more effective partner, working across some of the most marginalized and disadvantaged parts of the country.
Kijana Erupe hayuko peke yake hapa katika kitengo maalum cha kuwahudumia watoto wengine ambao wanaathiriwa na utapia mlo.
Asilimia 20.6 ya watoto wako katika ile hali ya kuingia katika malnutrition. Hawako tayari kwa malnutrition, but wako at the risk of becoming malnourished wasipopata chakula.
Kulingana na maafisa wa afya, matokeo ya utafiti wao yameashiria hali hiyo kuwa mbaya hata zaidi endapo hatua za haraka hazitochukuliwa.
We've had a death rate of 0.4%, meaning we've had like less than 5 deaths coming out of this particular facility for the whole year. Yes, no child should die because of malnutrition, but I think because of the technical skills and capacity of the staff, they have been able to salvage the case. And most of the cases die in maybe within 24 hours of admission.
Kwa sasa mashirika haya yako mbioni kuhakikisha kuwa familia zilizo vijiji vya mbali zinapata huduma hizi, ikiwemo kubaini jinsi athari za njaa zinavyoathiri. Serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti hivi sasa pamoja na mashirika mengine yamechukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba wanawafikia wenyeji katika vijiji mbalimbali na kuwapa tiba ya kwanza. Nikiripotia KTN leo kutoka Nadapal, eneo la Turkana, mimi ni Ali Manzu.